Utata unazidi kuzunguka suala la ni wapi aliko binti wa miaka 15 aliyeokolewa kutokana na ndoa ya mapema katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi. Uchunguzi wa NTV umebaini kuwa binti huyo hayuko mikononi mwa maafisa wa polisi kama ambavyo ilidaiwa hapo awali. Swali ni je, binti huyo yuko wapi? Fatuma Bugu anaarifu zaidi.
Leo ilikuwa ni zamu ya mwanaharakati Fatma Maalim kukutana na afisa wa kutetea haki za watoto ili aweze kuonyeshwa mahala binti huyo aliko. Tuliamua kuandamana naye, lakini alipokutana naye katika mahakama ya Makadara, lugha ikabadilika.
Mtoto yuko wapi?
Unataka kutafuta mtoto ya nini?
Nataka kuona mtoto msichana yangu.
Ana ukimwona?
That's all I can say now, she's in a safe hand.
I don't understand what is going on. Yeah. We need the sincerity. Kama mtoto yuko kwa mkono yao, waseme tu ako huko. Ndio mimi pia niridhike, nianze kushughulika sasa masomo yake.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakitoa taarifa kinzani kuhusiana na aliko binti huyo, huku baadhi wakitumia kisingizio cha uchunguzi kuondoa njiani wanahabari. Sasa uchunguzi wetu umebaini huenda binti huyo amerudishwa kwa wazazi wake, jambo linaloibua masuala mengi kuhusiana na utaratibu wa kisheria.
I'm not satisfied because one, msichana ni Muislamu. I want her to get her right, all her right of being a Muslim. Nataka nipende msichana asali pali yako. Nataka msichana abadilishe nguo, akule chakula ambaye anafaa kukula Kiislamu. That is why I'm not satisfied.
Kesi kuhusiana na binti huyo aliyemaliza darasa la 8 mwaka huu na kupata alama 300 katika mtihani wa KCPE inapaswa kutajwa tena Januari 3 mwakani. Fatma Bugu, NTV.